Majina naitwa Mfalme Valerian Bagaile, ni kuhani mkuu wa imani ya Rastafari Tanzania. Leo hii ndugu watazamaji, mnapotuona sisi tuko hapa tunafurahia, tunaimba, tuko pamoja na jamii yote hii. Ni swala moja tu, kuombea baraka taifa hili na kutakia amani na upendo katika mwelekeo wa uchaguzi huu. Lakini unapoona watu wamekusanyikana hivi wanaimba, maana yake ni kiashirio kizuri. Tanzania watakwenda kupiga kura zenye wingi na zenye kishindo, lakini kwa amani na upendo. Sisi Rastafari tunaunga mkono jitihada za viongozi wetu kuthamini haki ya kila Mtanzania kikatiba, kwamba baada ya miaka 5 lazima uchaguzi ufanyike. Hivyo hili jambo sio la kufanyia propaganda za chuki, propaganda za vurugu, vita. Ni swala la kulipokea kwa baraka, kwa sababu hili ni jambo ambalo linaandaa kizazi. Vizazi vingi vimepotea kwenye nchi za majirani nyakati kama hizi za uchaguzi, lakini sisi wa Tanzania tunakuwa pamoja kwa ajili ya kufanya uchaguzi wenye amani na upendo. Na Rastafari kwa sababu wanaishi msingi huu wa amani na upendo, hawako nyuma kuunga mkono jitihada za serikali kuhakikisha haki ya msingi wa kikatiba na wao wanaenda kuitekeleza katika hali hii. Sisi tuko hapa sasa hivi, kuna ugeni mkubwa unatokea makao makuu Dodoma. Katibu mwenezi na itikadi wa Chama cha Mapinduzi ndugu yetu Kenani anakuja hapa. Kwa hiyo akiwa kiongozi wetu mkubwa mwenye muhimili wa serikali, na sisi tumeungana mkono na wananchi hapa kuja kumpokea na kumhakikishia kwamba mkoa wa Mwanza wamejipanga kwenda kupiga kura nyingi za kishindo, lakini kwa amani na upendo. Asanteni sana.
Mnajisikiaje mnapoona baadhi ya watu wanahamasisha vurugu, jamii ya Rastafari? Yani inaonaje yani mtu anahamasisha vurugu, anahamasisha fujo?
Ahimidiwe Jah, Rastafari Haile Selassie is the Majesty. Kwa kweli sisi kupitia imani yetu ya Rastafari tunajisikia vibaya sana. Ndio maana tumeona kwamba haipo haja kukaa majumbani, tutoke barabarani, tutembee katika jamii njia zote, kuhamasisha amani na upendo. Ndio msingi wetu ambao unaoifanya Tanzania iwe kitovu cha amani. Ikipotea amani kwetu hapa nchini kwetu Tanzania, hatuna pa kwenda. Hata biashara wanazofanya hizi hawatazifanya, watamuuzia nani? Lakini sisi amani na upendo hii tumeilisi kwa viongozi wetu waasisi wa taifa letu hili. Tumeilisi kwa hali gani? Sisi tumeilisi, tumeyafurahia haya maisha, lakini kuna kizazi chetu kinakuja ambacho tunakizaa sisi. Tukiitelekeza na kuiachia hii amani na upendo, maana yake kizazi chetu tunakiachia kiangamie, kife, kipotee. Haipo sababu sisi kuambatana na watu ambao wanaochochea vurugu zenye vita katika nchi yetu ya Tanzania. Kwani Mama Samia kichocheo chake kikuu ni amani na upendo na kuhakikisha uchumi wa mtu mmoja mmoja unamfikia pale alipo. Amani na upendo.
Mnatamani Mama Samia akirudi tena madarakani awafanyie nini jamii ya Rastafari?
Sisi tungetamani kwanza jambo alilotuhakikishia kututambua sisi kuwepo kwetu sisi hapa, lakini tunaamini sasa atakapoingia madarakani, tutakapomchagua akarudi kwenye madaraka, sisi tunachoomba imani ya Rastafari itambulike kama sehemu nyingine, kwa sababu inaishi kwa kuenzi mila na desturi na jadi za